Katika madhabahu ya Inuka Uangaze, watu wamezidi kupokea uponyaji wa papo kwa hapo katika ibada za maombi na uponyaji Kawe jijini Dar es Salaam.
Bila haya magongo mawili.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombezi ameweza kuinua magongo na anatembea.
Ndio mwisho wa kutumia magongo. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Binti hapa amekuja na dada yake, alikuwa hawezi kabisa kutembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Yuko wapi?
Hapa mtume.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada Ndio, mtume alikuwa katika hema la wagonjwa.
Alikuwa kwenye hema la wagonjwa. Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi binti anatembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa binti.
Licha ya mtumishi wa Mungu kusimama katika msingi wa kufundisha neno, vile vile huchukua nafasi kubwa katika kuwahudumia watu, katika kuwaombea na kuwafungua katika vifungo mbalimbali. Na mara nyingi wakati ibada ikiendelea, asilimia kubwa waliokuwa wanasikiliza neno na kuliamini hupokea uponyaji wa papo kwa papo.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Chini ya kitovu.
Tafuta, tafuta.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nataka tumalize zoezi hili sasa kwa haraka. Kama kuna ushuhuda wa haraka haraka, najua wengi mmeponywa.
Apostle, Kuna muujiza hapa.
nini imetokea pale?
Huyu mama ni kwa muda mrefu alikuwa hawezi kuinama, alikuwa anasumbuliwa na mshipa kwenye mgongo ulikuwa unamsumbua.
Mgongo?
Ndio. Alikuwa hawezi kuinama kabisa. Sasa hivi baada ya maombi Alikuwa anatumia hili.
alikuwa anatumia nini? Inua juu. Alikuwa amefunga hicho.
Ndio.
Ulikuwa umefunga mama? Bila hicho ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi kuinama na okotewa kila kitu.
Nini kimetokea sasa?
Wakati maombi yanaendelea, tangu nilipofika hapa asubuhi nilikuwa nainama, najaribu kuinama naona
inama sasa. Inama bila hicho, inuka. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigieni Yesu makofi.